Ongikoro nkewaro sana kabora kakayanda karosomaga esungusungu yontolagora ngikoro yorera kohayaga nilekagi nayombe basalama nilekagi nayombe umo nakalokelaga unene nabolaga ng'wana wane kunwe sababu wala atatomagwa.
Mimi nadhani rafiki yangu hili zoezi limeshindikana kwa leo.
Kwa nini?
Sasa toka tuwe hapa ni zaidi ya nusu saa sasa, mganga mwenyewe hataonekani.
Chuma, unapaswa kuwa mvumilivu. Huyu ni mganga, huenda ameenda kwa wahemba wake.
Aswa, mnapaswa kuwa wavumilivu. Haya, nimeshafika, mnaweza mkaongea shida yenu.
Ongea sasa.
Sasa nitaongea na mtu simuoni ndugu yangu.
Karibuni mwana wa Mbelefu, mnaweza mkakaa. Chikichi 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 chikichi. Mwana wa Mbelefu mayaye, mwana wa Mbelefu, mwana wa Mbelefu mayaye, mwana wa Mbelefu, fumukulira fumukulira fumukulira, mwana wa Mbelefu mayaye, mwana wa Mbelefu. Karibuni vijana. Nimeshajua. Mimi ndio Kafuku kutoka Kaniha. Nimeshatatua matatizo ya watu wengi. Haya madogo madogo hayanishindi. Unahitaji kufahamu mwelekeo wa maisha yako. Mizimu ya Kaniha itakusaidia. Abarogira baraksiri beragiri abarogira barasibiri abiri. Kijana, inaonekana hauna nyota ya mafanikio, hauna hata nyota ya kumiliki hata mguu wa baskeli, lakini nitakusaidia. Umesikia? Nitakusaidia. Sasa unatakiwa utumie nyota ya mwanamke, yaani usafirie nyota ya mtoto wa kike. Binti mwenye nyota aliyobaki ni mmoja tu, na binti huyo anapatikana katika familia ya kichifu iliyopo Mlongolo. Umemwona huyo binti?
Ndio, nimemwona.
Sasa inatakiwa uende kwa muonekano wa ile himaya. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa unaweza ukaenda. Kabla mjaenda, nikiimba mwana wa Mbelefu mnasema fumokolela. Mmeelewa?
Sawa.
Mmeelewa?
Sawa.
Mwana wa Mbelefu.
Subiri kwanza mganga. Kwa hiyo huyu akiolewa na huyu hapa, huyu anapata hela.
Ali mimi ndio Kafuku. Akimuoa huyo binti atakuwa anamiliki mihela, atamiliki gari za kutosha, atamiliki pesa nyingi. Kwa hiyo hiyo ni nyota ya mafanikio.
Ni huyu tu au mwanaume yoyote?
Mwanaume yeyote atakayemuoa anamiliki pesa. Haya, mmenielewa? Mwana wa Mbelefu mayaye, mwana wa Mbelefu. Mwana wa Mbelefu.
Mjomba, kama mganga amekwambia hivyo, wewe umejipangaje anko?
Anko, mimi siwezi kuweka maamuzi juu ya hili kwa sababu mimi nimetoka mjini kuja huku kupata mke. Na wakati nafika hapa mjomba, kabla ya kuelezea habari ya kuoa, ulisema nitafute kwanza uelekeo wa maisha yangu. Na uelekeo wa maisha yangu ndo huwa alioniambia mganga, inapaswa nimuoe huyo binti. Sasa wewe kama mjomba wangu ndiye mwenye maamuzi ya kuhakikisha mimi mtoto wako napata mke mjomba.
Mjomba, Kwa muonekano huu ulionao unahisi unaweza ukaoa kwenye familia ya kichifu?
Ndio, inawezekana kama tukifata masharti ya mganga, kwa sababu mganga alichokisema ni kwamba tunatakiwa tuende kwa muonekano wa ile himaya, na muonekano wa himaya mganga ameshanionyesha. Kinachotakiwa tu mjomba kukifanya ni wewe upeleke barua ya posa ukiwa kwenye mavazi ya ile himaya. Hakuna kinachoshindikana mjomba wangu.
Sawa anko, ngoja tulifanyie kazi ili zoezi. Nadhani anko utapata mke.
Nitashukuru sana mjomba.
Utapata jiko anko.
Nitashukuru sana.
Haina shida anko.
Kijana, lada inaonyesha binti ameshachumbiwa. Kwa nini unatafuta ugomvi?
Mganga, mimi nachotaka ni ufanye mapinduzi ile mimi yule binti Songale ni moe mimi, na ikiwezekana yule kijana muue kabisa.
Kijana, ni mapema sana kufanya hivi. Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa, inatakiwa upeleke barua ya kutambua pale kwenye ile familia. Sijui tunaelewana?
Nimekuelewa mganga.
Acha nizungumze na mdogo wangu, kisha nitakutaarifu kama atalizia kuolewa na kijana wako.
Sina shaka juu yako mtawala wangu. Kwa mwanamkoro
inapase.
Himaya, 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 himaya.
Nahitaji kuonana na chifu wa himaya hii. Kwa mwana mkuu.
Inapase.
Samani malikia wangu. Nahitaji kuonana na chifu wa himaya hii.
Chifu amepumzika, hahitaji kuongea na mtu yoyote yule kwa sasa hivi. Nenda, utarudi siku nyingine.
Kwa mwana mkuu.
Himaya, himaya, himaya.
Samani Malkia, chifu anahitaji kuonana na huyo mgeni.
Himaya, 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 himaya.
Inawezekana vipi vijana wa himaya hii wote wamchumbie mdogo wangu? Amuoni kama mnaitia aibu himaya yangu?
Mkuru, sikujua kama mdogo wako amechumbiwa.
Mimi nimeyapokea maombi yenu wote, lakini Songale ndiye atakayelizia mwanaume wa kumuoa.
Himaya, himaya.
Twalyaga kisoga misoga nkomere twelilwe maguta. Twalyaga kisoga misoga nkomere twelilwe maguta.
Mganga, tumefanya kama ulivyotuambia, lakini baba ameambiwa twende wote tuliomposa Songale ili akachaguliwa mwanaume aliye sahihi. Sasa mganga, ninaomba ufanye kila linalowezekana ili nikachaguliwa mimi. Kama ni hela nitakuongezea mganga.
Sisi ndio wenye anga. Tukisema pawe giza panakuwa, na tukisema pawe nuru panakuwa. Ondoa shaka, nitakupatia dawa, na hiyo dawa inatakiwa ukaioge saa 12:59. Usizidisha hata sekunde moja, sawa? Ongikoronke waro sana kabora kakayanda karo somaga esungu sungu yontoragora ngikoro yorera kohayaga nireka gina yombe basarama nireka gina yombo mona karokeraga onene naboraga mwana wane kunwe sababu wala tatomagwa dokorwa noka nigera murwenze. Chukua hii dawa, kafanye kama nilivyokuambia.
Mwana wa mbirifu mayayi, mwana wa mbirifu.
Fumokolela.
Mwana wa mbirifu mayayi, mwana wa mbirifu.
Fumokolela.
Mwana wa mbirifu mayayi, mwana wa mbirifu.
Fumokolela.
Mtaalamu wangu.
Ndio.
Mimi nimekuja kwako kwa jambo moja tu. Nilifanya kila ambavyo ulisema nifanye. Nikafaulu kupeleka barua ya posa. Lakini tukaambiwa tusubiri majibu. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa sasa hivi, uhakikishe majibu yanakuja vizuri, yasije tofauti.
Ondoa shaka kijana wangu, ondoa shaka. Mimi ndio Kafuku wa Kafuku kutokea Kaniha. Nimeshawahi kubadilisha mzungu akawa Mwafrika. Hilo sio la kushangaa kijana. Sasa ulienda kwa muonekano wa ile himaya?
Aswa tena alienda mjomba wangu kwa ule muonekano wa himaya.
Ndio, sasa nitakusaidia. Mizimu ya Kanoni, mizimu ya Kafuku, mizimu ya Usetula itakusaidia. Sasa nitakupa dawa. Dawa hiyo ni ya kuoga. Utaioga mida ya saa 12:59. Umesikia?
Ndio.
Mizimu ya Kanoni. Mizimu ya Kanoni. Kijana, umeiona hii dawa?
Nimeiona.
Umeiona? Shika kwa mikono miwili. Kijana, umeelewa masharti?
Bado.
Umeelewa masharti?
Bado.
Naikosea mizimu kutokuelewa masharti. Nimekwambia utaoga mida ya saa 12:59. Umenielewa? Umenielewa? Na unapoenda nenda unaimba nyimbo hii. Mwana wa mbefu mayaye, mwana wa mbefu.
Umokolela.
Mwana wa mbefu mayaye, mwana wa mbefu.
Umokolela.
Mwana wa mbefu mayaye, mwana wa mbefu.
Umokolela.
Mwana wa mbefu mayaye, mwana wa mbefu.
Umokolela. Mwana wa mbefu mayaye.
Mizimu ya Kanoni jamani, mizimu ya Kanoni. Mizimu ya Kanoni jamani, mizimu ya Kanoni. Mizimu ya Kanoni jamani. Mizimu ya Kanoni jamani, mizimu ya Kanoni.
Mdogo vipi bado?
Hata mimi nalitaka jiko mwanangu.
Fanya chap chap.
Ah, bado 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 kidogo. Bado. Subiri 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 subiri.
Haya.
Jiandae sasa. Jiandae. Tayari, tayari fanya. Wewe. Oga, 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 oga haraka.
Tayari.
Uko sawa? Haya, wahi sasa, wahi twende. Wahi twende. Wahi, wahi, wahi twende, wahi twende, wahi.
Sasa hivi uko sawa sasa.
Ba mdogo.
Naam.
Lakini unakumbuka nilivyokuambia?
Ninajua.
Pale tunaenda kwenye himaya ya chifu, nitakuwa kabadilisha hizi nguo.
Twende leo kabadilishe. Wahi tu wahi.
Himaya. Himaya. Himaya.
Kwa maana mko.
Malkia wangu, hawa ni wageni wetu, ndio waliomchumbia mdogo wangu Songale. Mimi nilikosa majibu ya kuwapa, ikabidi niwahitaji wote ili mdogo wangu achague mmoja wapo anayemlizia.
Wifi, huu ni wakati wako wa kuchagua chaguo lililo sahihi.
Kaka, mimi nawapenda wote.
Ha, unataka kutia aibu himaya hii? Ina maana unataka kuolewa na wanaume wawili?
Ndio.
Haiwezekani. Nyinyi vijana nitawahitaji siku nyingine kwa ajili ya mtihani nitakao kuja kuwapa.
Himaya. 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 Himaya.
Muonekano wa sura yako unaonyesha kabisa unataka ugomvi na mimi.
Sasa hebu fanya kile kitu ambacho unahisi unaweza kunifanyia mimi.
Shukuru. Naomba unisikilize kwa umakini. Mimi sijakutana na wewe kwa ajili ya kuanzisha ugomvi, wala siko hapa kwa ajili ya kutengeneza mwingiliano wa ugomvi. Ila kitu kimoja tu ambacho nashindwa kukielewa kutoka kwako. Hivi ni kwa nini unatafuta mwingiliano tu wa maneno?
Chuma, hapa duniani tunapambana kutafuta kitu kimoja tu. Tunawenda kitu hiki kimoja, hela. Sidhani kama ningekuwa ni mtu mwenye akili timamu, nimesikia kuna sehemu kuna pesa, eti nikuachie wewe tu. Mimi nadhani kila mtu acheze pati yake. Namaanisha kila mtu acheze nafasi yake.
Sasa nimepata maana yako. Kumbe wewe ni adui mkubwa unayefuatilia kuharibu maisha yangu. Sasa basi, kabla hujainua silaha yako kunizuru, nitakuwa nimeshakumaliza.
Himaya, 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 Himaya. Chumo msolile, umsolile, songalo msolile, umsolile. Chumo msolile, umsolile, songalo msolile, umsolile. Chumo msolile, umsolile, songalo msolile, umsolile. Chumo msolile, umsolile, songalo msolile, umsolile.